EastAfricaRadio Dar es Salaam 88.1 FM, online www.eastafricaradio.com.
On FM.
Haya, tuko na meneja maneno, karibu sana mzee baba. Imekuwa wakati mwingine mzuri ila tumekutana nawe na bana, leo tuna mjadala kidogo. Meneja maneno, nadhani nitashirikiana nawe kupata mtazamo wako na kuangalia nini haswa kinachoendelea na tujifunze kupitia experience yako. Mjadala wenyewe ni kuhusu pesa inavyoweza kuwawehusha watu ama kuwatia wehu na pesa.
Wananchi.
Na pesa bana imezidi kuwa chanzo cha harakati nyingi za muziki kuvurugika. Juzi tulimpata King Solomon na akafadhili vijana, akawekeza kwa The Mafik wakahit kweli kweli, lakini ghafla wakapotea. Sasa jana tulikuwa nao na tulipiga nao story na wakatueleza jinsi ambavyo ilikuwa. Sasa swali ni kwamba wewe umeshapigwa matukio, unajua, na wewe pia umeshapiga matukio.
Ya kutosha.
Kwa uzoefu wako unadhani shida ipo wapi zaidi, kwenu mameneja ama wasanii?
Cha kwanza kabisa kwa experience yangu ni kwamba shida kubwa ipo kwa wasanii. Shida kubwa ipo kwa wasanii, lakini pia kwa upande wa pili unaweza kukuta shida pia iko upande wa management. Inategemea na management. Yeah, lakini kikubwa zaidi wasanii wengi wanakuwa na shida kwa sababu wanakuwa na kiu ya kutaka kujulikana. Wakishajulikana basi ile kiu ikishatoka anajua tayari nishamjua Dula, nishamjua fulani, basi anaona hata management haina maana. Lakini kumbe management ina kazi kubwa sana kuliko hata yeye anavyofikiria.
Okay.
Yeah.
Sasa matukio mengi ni yapi maneno? Ni ya wasanii kupigwa sana na mameneja au mameneja kupigwa sana hela na wasanii kwa namna ambavyo wewe unafahamu?
Kwa experience yangu mimi kiukweli kabisa kwa wasanii kusema kwamba mameneja kuwapiga wasanii ni ngumu, kwa sababu unapokuwa unamtengeneza msanii unambrand, unategemea baadaye mje mpate mafanikio. Sasa umefikia hatua ya kutaka kupata yale mafanikio, msanii tayari anakimbia. Hiyo nadhani inakuwa inawaumiza sana mameneja ambao mameneja wanaoinvest pesa nyingi kwa wasanii. Yeah.
Kuna mvutano maneno kuhusiana na manager ni nani kwa kibongo bongo. Na leo nimekuwa professional sana, baadhi ya hints nimeziandika ili zisinitoke. Na nataka nijue leo mipaka yake ni nini? Yaani wewe kama manager mipaka yako ni ipi kwa msanii? Na nikupe tu mfano. Wewe unajiita manager lakini ulikuwa unawalipia wasanii kwa maana ya washikaji zako kipindi kile mnaenda kuvunja nazi
Yes.
kule Kigamboni, ulikuwa unawalipia usafiri, ushaelewa, malazi sometimes pia na hata kula pamoja na vitu vingine kama hivyo.
Yes. Vingi tu ya.
Majukumu ya manager ni yapi sasa? Yaani ni nini jukumu lako?
Sasa inategemea na manager. Kuna manager wengine anakuwa ni manager ambaye ameajiriwa na msanii, kuna manager ambaye anamtoa msanii, anaanza kumbrand from zero to hero. Sasa kwa manager ambaye ameajiriwa na msanii kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya, lakini kwa manager ambaye anajua kwamba mimi msanii nimeanza naye, nimetumia cost yangu kufanya hiki na hiki mpaka nihakikisha anaenda, mimi nadhani sijui nijibu kwa upande wa manager yupi kati yao.
Maana unajua tunaongea hivyo kwa sababu professional anatuambia manager ni yule ambaye kaajiriwa na msanii. Si ndivyo tunavyoelewa Bwana Dula?
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Sema.
Hata kama unawekeza, hata kama manager unawekeza pesa, bado umeajiriwa na msanii.
Sema yes, kwa
Oh yeah.
Yeah.
sababu ni chanzo cha biashara yako. Wewe unaweza kaa umeweka pesa.
Yeah.
Sasa basi ule msanii angekuwa embe uende kuyauza Tandale basi.
Uende kuyauza. Ushaelewa?
Yeah.
Maana umeweka hela kwenye mziki wake ili ufanye vizuri wote mpate.
Kabisa, ili kesho kabisa, kabisa.
Kwa tuambie majukumu yako wewe ni yapi katika engo yoyote ile. Zote mbili tujibu.
Yeah.
Majukumu ya manager ni kuhakikisha msanii amefanya kazi nzuri, amerekodi, amefanya video nzuri, amepata ya time ya kutosha, anabrandiwa kwa style ambayo manager anaweza kawa amefikiria kwamba kwa sababu kuna wasanii hawa, acha ni brand msanii wangu kwa style fulani. Lakini pia jukumu la manager ni kuhakikisha msanii anaishi vizuri pia. Japokuwa manager hawezi kuingilia personal issue kama mambo ya familia, ndoa na nini, lakini vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na brand kwa msanii, manager anahusika kwa 100%, kwa sababu lazima hakikishe msanii kalala vizuri, akaingia studio on time, kafanya video, airtime inapatikana. Yeye kazi yake ni kuwa na mashairi mazuri tu.
Lakini wasanii wanayajua haya ambayo unatueleza sasa hivi, yani kwamba anajua manager anatakiwa afanye hivi, au anatafuta blaza ambaye ataweka hela ili aweze kwenda kushoot
Sasa
Sponsor, yeah.
video, atafute director mwenyewe msanii.
shida imekuwa sehemu moja kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanatafuta bosi, hatafuti manager. Unajua unaweza ukatafuta bosi aweke hela ili ushuti ufanye nini, lakini bosi yule anaweza asiwe mstamilivu, asiwe mvumilivu, kwa sababu anataka ukishatoa ngoma pale pale show zianze. Sawa.
Huyo ni bosi. Lakini manager anayejua manager kwamba mimi ni manager, lazima ujue kwamba kwenye muziki ni kama kilimo. Nawekeza kwamba sasa kuwe na bosi na manager.
Au kwa hiyo kuna bosi na kuna manager. Wewe ulikuwa manager lakini.
Sasa mimi ni manager na ni bosi vile vile.
Okay. Boss manager.
Wewe una kofia mbili, ni bosi na ni manager.
Yeah. Lakini kwa sababu jina la manager ndio limekaa pale, basi inabidi endelee kuwa manager. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa kwa manager ambaye anajua ni nini anafanya ni kuhakikisha msanii amepanda, msanii ameenda. Na kitu kingine ni kuhakikisha msanii, je, leo amefanya video, unafikiria msanii wako atakuwa kwenye level ipi baada ya miaka 5? Unamuona wapi? Unafikiria aende wapi? Mimi nitoe mfano tu, kama sasa hivi nilikuwa nahangaika na kazi ya kijana wangu, na nashukuru Mungu sasa hivi imepata nafasi Trace, kwa sababu ndio sehemu ambayo wengi tunaiogopa, lakini naona kabisa nina chance hiyo. Kwa hata msanii wangu nikimkamata napigana aende international. Yeah, hiyo ndo kazi ya manager. Kuumiza kichwa msanii wangu asikike, msanii wangu atrendi, msanii wangu awe na vitu vya maana, kwa sababu sio lazima msanii uwe na kiki. Sidhani kama kuna mafanikio makubwa kwenye kiki kuliko msanii kumtengenezea mazingira mazuri.
Okay.
Kuna vitu vingi vya kijamii.
Oh yeah.
Kuna hii hapa ambayo mnaizungumzia campaign na msamini.
Namthamini.
Ni vitu vikubwa ambavyo msanii ukivifanya jamii inakuona, sio lazima ukavunje tunguli au yeah.
Yeah. Kwa maelezo yako naanza kupata picha sasa. Picha kwa maana ya unapozungumzia ubosi na umeneja. Yaani tunafahamu msanii ndiye ambaye anatakiwa kumwajiri manager, si ndio?
Yeah.
Yaani hiyo ndio iko hivyo, lakini kibongobongo hatuna wasanii ambao wameanza game wakiwa na pesa za kuajiri mameneja.
Yes.
Kwa hiyo anatafuta manager ambaye anaanza kama mfadhili, ndio huyo bosi ambaye unamzungumzia.
Boss, yes.
Lengo hapa ni kumsimamia msanii apate mafanikio. Lakini inaonekana mameneja wengi wanaogopa msanii akiwa mkubwa, yaani akawa na sauti, kwa sababu watageuka wafanyakazi badala ya ufadhili kama ambavyo tunazungumza. Hili unalisemaje?
Hiyo ipo sehemu zote kwamba msanii akishakuwa na jina anaanza kufuta yale fikra ya kwamba mimi nilikuwa na manager kuanzia mwanzo, nilikuwa simjui Dula, nilikuwa simjui JR, nilikuwa simjui Dea, lakini kwa sababu ya manager nimewafahamu hawa watu tayari, na mimi nina connection nzuri, tunaongea vizuri, sawa. Kwa hiyo mimi nitaendelea kudili nao hawa kwa sababu manager tena hana kazi, mimi nilikuwa nataka connection. Kumbe sivyo. Msanii inatakiwa kwanza uamshwe mapema, kuna ratiba ya interview uandaliwe mapema, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uandalie usije ukapanic. Sawa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa asilimia kubwa wasanii wengi hawajui wanachokifanya, wanataka umaarufu tu haraka haraka, alafu mwisho wa siku hawajui nini maana ya management.
Lakini inaonekana nyinyi mameneja huwa hampendi ama hamko tayari kuona msanii anakuwa mkubwa kiasi kwamba sasa manager unabaki kuwa kama ni mfanyakazi wake, sio mfadhili tena.
I say huyo ni meneja wa ajabu, chief.
Yes, kwa sababu
Ngoja tuchukulie mfano, ngoja tuchukulie mfano
Huyo ni meneja wa ajabu kupita kiasi, kwa sababu nafanya promotion ya nini? Kwa nini nampeleka studio? Kwa nini nasema mimi ni manager? Kwa nini nataka kumbrand?
Si wili wewe upate, wewe unafanya of course.
Lazima msanii aende juu, awe mkubwa. Kesho na kesho kutwa nifanye show na Wizkid.
maneno tuchukulie mfano wewe kama meneja maneno, wewe ambaye ulianza na wasanii from the scratch,
Okay.
Yes.
ukawaona wanakuwa, ukashirikiana nao kwenye mambo mengi sana ya kijamii na kila kitu, alafu ghafla ukaja ukasikia kuna siku msanii tayari ameshafika sehemu kwenye climax, anaanza kukupangia wewe kazi like yo brother,
Alafu
Ni
kwa hapa tulipofika nadhani ni kawaida, ni majukumu ya kimeneja, lakini si tena ya wewe kwenda kumwambia, yeye anakwambia wewe. Utakubaliana na hiyo hali kama maneno? Achana na masuala ya kwamba unaongea vitu kwa sababu kuna mic.
huo
umempromote sijui nini, yes.
Wewe
mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Huo ni utovu wa nidhamu kwa msanii, kwa sababu ni kujiamini kupita kiasi.
Umeona picha linaanza. Picha linaanza.
kwa nini ni utovu wa nidhamu wakati ni bosi wako?
Ni kujiamini kupita, ni utovu wa nidhamu, kwa sababu mimi kwa vyovyote vile, hata kama nimepata degree, nimekuwa rais, nimekuwa mbunge, baba ni baba tu chief.
Anakwambia tu brother, mimi
Umeona sasa.
sawa baba lakini baba si anashauriwa pia baba.
Hata kama una nini, wewe baba ni baba tu.
Jamani, maneno kwa hapa tulipofika mimi nimesha brand ishakuwa kubwa. Nadhani tunaelewana maneno. Brand ishakuwa kubwa. Na kuomba kwa leo brother, hebu keka vitu fulani sawa, maisha yaendelee.
Kama mtu mzima umenishauri kiutu uzima, nimeona ni kitu ambacho tunashauriana na ni cha kujenga, sawa, lakini sio ile kwanza kunikosea adabu kwamba hapa sio meneja, hapa hivi, hapa nini, sababu kuna wasanii hao tayari wakishaanza kuota mapembe anakuwa tayari hata ukimwambia interview, kwambie kesho bwana, mimi nimechoka meneja, babu mimi nakupiga makofi che. Huwezi ukafanya kazi kijinga, tumekubaliana.
Ndio mnaposhindwana hapo kwenye makofi.
Ndio hicho sasa, sababu huna discipline. Huwezi ukawa mimi nimekutengeneza mpaka umefikia hatua ile, sasa unataka kuwa mpaka robot sasa, uanze kunicontrol mimi.
Ndo nilichokwambia sasa, inafika time wasanii wanakuwa wakubwa, mameneja mnaogopa.
Kuna wasanii hawana hizo chief. Kuna wasanii hawana hizo na hawezi kushusha heshima kwa meneja yake.
Kati ya wasanii 10 wa Bongo wangapi wanaweza wakawa wanaicho unachokisema?
Wana discipline.
Discipline hiyo unayoeleza.
Discipline ambayo naiona mimi kwanza kwa Kiba.
Tathmini tu, usiwataje. Yani tukisema tuna wasanii 10,
Yeah.
Kwenye 10 wangapi wana discipline?
wangapi? Ya hiyo discipline hiyo sita.
Sita ambao nawaona na wana survive kwenye game.
6. Kwa hiyo 60% kwenye 100. Oh yeah.
Ya, wana survive kwenye game, wana discipline hata kama ana meneja mdogo.
Nice.
Nikitolea mfano Barnaba ana mameneja wafupi kama yeye, lakini discipline ambayo anawapa hawezi kuonyesha kama mimi nilianzia huku, nilishikwa na nani.
Oh yeah.
Kaishamchagua huyu bwana, njoo nisimamie, wewe ndio meneja yangu, twende. Kuna 1 2 3 bwana Barnaba umekosea, utaambiwa. Na ndivyo ilivyo.
Okay.
Maneno, unauonaje mfumo ambao tunao sasa hivi Bongo, mfumo ambao show ya Senator kwa mfano lazima hela ipite kwa maneno? Ndio tulivyo sasa, manager ndio ambao wanaobagain show na kila kitu kuhusu kinachomhusu msanii.
Yeah.
Unadhani mtu akikushikia hela zako unaweza ukampita hela? Yaani mimi nikushikia hela wewe unaweza ukanishinda mimi hela wewe?
Tunakuja kwenye kuaminiana.
No, huoni kama hiki ni chanzo sasa cha no, huoni kama hii ni
Na mkataba unasemaje? Na mkataba unasemaje? Tunakuja kwenye kuaminiana na mkataba. Unajua kitu kimoja nikwambie. Hata sisi naweza nikasema mimi ni baba na familia. Sawa. Ukishapoteza uaminifu kwa mwanamke, mkeo, kwa kitu kidogo tu, hawezi kukuamini daima. Kwa hiyo jitahidi sana kuheshimu ile nafasi yako na kutunza ile heshima ya uaminifu. Kwa sababu mimi leo nikipata show ya milioni 1, nikamwambia msanii tumepata show ya 500,000, akaja kwenda kwenye show akasikia tena anaongea, kwa sababu mabosi wengine mapromoter wanakuaga wana kila ruraru, yani bwana safi, siku nyingine nitakupa show kwa sababu hii nilikupa hela fulani. Msanii ndo anapobumburuka, ehe, ilikuwa shilingi ngapi?
Ndio.
Si milioni. Meneja kala 500,000.
Do.
Alafu tumegawana 250,000, 250,000. Kwa hiyo kachukua 7.5 meneja.
250,000, 200,000. Msanii hawezi kukuamini hata siku moja.
Na nadhani story unayoizungumza ndo ilianzisha balaa ambalo tulilisikia jana kutoka kwa The Mafik.
Yeah.
Yeah, of course.
Tulikuwa na The Mafik hapa na wakatueleza mengi sana kuhusu mameneja wao. Mwanzoni tulikuwa tunafahamu mtu kama Chambuso alikuwa pale King Empire akisimamia kazi za wasanii wa King Empire.
Empire.
Tunajua pia Shetta alikuweko pale, tunafahamu pia Kapasta alikuwa akifanya kazi pale.
Sheta, yeah, ambaye.
Tunataka utuambie unavyohisi wewe ulivyosikia hizi story, unadhani kweli inawezekana hawa watu wakawa wamepiga huu mpunga? Kwa sababu wanasema kwamba kuna wakati unaweza kuta labda inatoka pesa ya promotion lakini hazifiki kwa wahusika, ama unaweza ikatolewa pesa ya show haifiki kwa wasanii kama ulivyozungumza hapo.
Yes. Wahusika, yes. Ni kweli kabisa.
Hebu naomba utueleze kwa jinsi unavyowafahamu hawa watu. Tukianza kwa mtu kama Chambuso, unamfahamu vipi meneja huyu? Huyu ni meneja mwenzako, unamfahamu vipi?
Mwenzangu kabisa na ni kijana ambaye amenikuta kwenye game na nimempokea vizuri, na ni mtu ambaye kiukweli Chambuso naweza nikasema kwa msanii wake huyo mmoja ambaye ameanza naye na yuko naye,
Hebu tueleze.
Aslay.
yuko vizuri, ya, yuko vizuri. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nilikiangalia pale katika King Empire nikaona kiukweli siwezi kukufuru, lakini nisema safari yao ni nzito kwa sababu wanahitaji kupata manager ambaye sio musician. Sawa. Alafu ukiangalia Chambuso pale kaenda kwenye ile label kwa ajili ya kuwa manage wale na ana msanii wake pembeni. Kwa hiyo atafanya ya nani? Ache ya nani? Kwamba lazima Aslay apande.
Ndio.
The Mafik nao wanataka wapande. Huku kuna Shetta, huku kuna Kapasta. Sijui kama umenielewa.
Vita.
Alafu sasa msanii anapomenejiwa na msanii mwenzake, wazo lake la kwanza anapoona mtu anaburuza kitu kama kile, anaona hela ya budget ishaenda kwenye mafuta.
Tayari kanipiga.
Sawa. Hela ya budget huyu kwa sababu anakurabata hivi na hivi. Vitu kama hivyo vipo sana, watu kusemana. Siwezi kuwa na uhakika kabisa kama wale watoto The Mafik wanasema kweli kuna fungu.
No, kwa jinsi unavyo wewe, kwa jinsi unavyomfahamu Chambuso, ndio unachotaka kuona
Chambuso, yani wewe unavyodhani, wewe unavyomsikia Chambuso. Anaiba, anaweza kuiba, hawezi.
Kwa kweli kuizungumzia nafsi ya mtu ni ngumu kwa sababu kwenye uaminifu hapo ndio kuna ya, na naweza nikasema kwenye kuiba Chambuso sidhani.
humfahamu vizuri Chambuso. Mtu kama
Ila
Kwa sababu Chambuso ni mtu ambaye anatengeneza jina lake, anataka endelee kuwa na heshima na amepata fursa ya kukutana na mtu kama King Solomon.
Shetta, okay.
Unajua mtu kama King Solomon mimi mwenyewe nilikuwa natamani kukutana naye. Na nitamani hata wale The Mafik nifanye nao kazi siku moja, lakini kwa sababu ya ile management niliona pale niona imejitosheleza. Kwa hiyo kuhusu Chambuso kuchukua sijui kipato cha nani, hilo mimi kweli.
Kuhusu
Lakini kuhusu Chambuso kama binadamu kuhakikisha kwamba Aslay anaenda, inaweza ikazua migogoro.
Iko ndani ya uwezo wake kabisa, na nilikuwa naona hata Chambuso peke yake ilikuwa inatosha kuweza kuendesha The Mafik au King Empire yote na wasanii walioko pale. Kwa sababu hakuna kazi nzito, sio kwamba kila kazi inatoka siku moja, zote zinatoka kwa wakati mmoja. Kazi zinakuwa zinatoka moja moja, na ni program kwamba bwana leo anaenda The Mafik, Kesho wanaenda Nandi, kesho kutwa ataenda fulani. Sidhani, sijui, labda kwa sababu tu ya ile kwamba kila mtu ana masikio na wale vijana, unajua sasa hivi mimi nikwambie, ogopa sana ukiwa na wasanii tayari wameshavuka level fulani. Wale the Mafiki South Africa ilikuwa ni kama hapa na Kariakoo. Marekani wanakanyaga tu. Sasa leo hii wanataka wasonge mbele. Wanakutana na management ambayo tayari ina program nyingi, inataka bwana msanii wetu huyu aende, hao wanatakiwa kutulia. Kwa hiyo ilikuwa lazima
Meneja mwenyewe ana ngoma, atoe ngoma manager. Afanye media tour.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nimeona
Lakini Shetta una matatizo naye wewe unavyoona uwepo wa Shetta pale inawezekana ikawa changamoto kwamba Shetta ni artist kuwepo pale.
Shetta sina tatizo naye kabisa, na alikuwa amekaa vizuri pale King Empire, na mimi nilikuwa naona angesimama kuwa msanii tu.
Asiwe manager.
Asiwe manager wala asiwe na nani, kama ni kwenye cheo cha CEO kule akae kwenye CEO, lakini aendeshwe na hawa manager wenye experience na kazi yake, kwa sababu yeye kama manager atakuwa anafikiria kwamba kazi yangu iende, vijana wangu waende, alafu bado ana vitu vingi. Yeye mwenyewe pia alikuwa amekaa kimya muda mrefu, anajiuliza arudi vipi. Kwa hiyo ni ngumu kukaa muda wote anawawaza wale watoto.
Kwa experience ya maneno pana shida hapo.
Kwa hiyo kwenye experience ya management pale kulikuwa kuna shida. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa Shetta awe free afanye vitu vyake, wale watoto wapate manager ambaye atakimbizana nao wao wenyewe.
Kapasta vipi?
Kapasta kwangu mimi sina tatizo naye, lakini kwenye game na kwenye industry ya management huwezi kumzungumzia sana kwa sababu ni mgeni kwenye hii game.
Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wawili ambao mmoja ana msanii wake na mmoja ni msanii na ni manager, na pana manager mwingine ambaye hana experience.
Yeah. Ambaye hana experience ya kutosha kutoka kwenye management, kwa sababu leo hata nikisema kwamba simuongelee vibaya, Kapasta ni mshikaji wangu, lakini ukihesabu kwa muda aliofanya kazi na wasanii na ni msanii gani na msanii gani amewahi kumtoa, ni ngumu kuielezea, kwa sababu ni ile tu kwamba bwana wewe kwa sababu umesoma KFC, KMC kula gwanda utakaa benki.
Kitu
Yeah.
EastAfricaRadio Dar es Salaam 88.1 FM, online www.eastafricaradio.com.
On FM, online, on your mobile.
Hii ni EastAfricaRadio.